Ni dhahiri ya kwamba ukilala sana utajikuta wanakuinspire ulio inspire. Tia nukta kubwa, kwa sababu ino Danny Dee TV ndo ile la Tanzania ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake, na I hope ya kwamba wewe ni mmoja kati ya wanafamilia. Lakini kama haijakuwa hivyo, shughuli kama ipo ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama ukibonyeza mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa. Mapema leo akiwa katika mahakama ya Kisutu, Wema Sepetu nusura amwage machozi baada ya waandishi wa habari kumwandama sana kumuuliza maswali ya kuvunja mahusiano kati ya Zari na Diamond. Na ikizingatiwa kwamba situation fulani hivi ambayo imekuja kipindi ambacho kuna hali ya misunderstanding, watu kuzidi kumwandama na maswali bibi Wema Sepetu bila kujua ya kwamba ni kitu gani ambacho kinazidi kuhappen. Ikizingatiwa kwamba Zari the Boss Lady amewahi pia kupiga story na kituo fulani hivi cha habari huko London na kuweza kumuhusisha Wema Sepetu kati ya mahusiano yake kuvunjika na Diamond Platnumz na kuweza kuainisha ya kwamba ni mmoja kati ya watu ambao waliowezesha yeye kuachana na Diamond Platnumz. Lakini pia Wema Sepetu aliweza kuzungumza kupitia msemaji wake ambaye ni Neema Ndepanya na kuweza kusema ya kwamba kitu ambacho kinamuumiza Wema ni kwamba Zari ni bora angesema ukweli sababu zinazomfanya kuachana na mzazi mwenzake na sio kumsingizia yeye. Na labda angesema sababu ni Mobeto angalau ingemuingia akilini, lakini sio kumsingizia yeye. Na akasema ya kwamba kama angetaka kumwacha basi mwenyewe sakata la kuzaa na Hamisa Mobeto ndio lilikuwa na wakati muafaka, au tu waseme kama labda wana mambo yao binafsi na sio kumhusisha yeye na kubreak up kwa hiyo relationship. Kama nakuwa sina mengi hivi, kwa sababu mwisho wa siku ndo kitu ambacho Wema Sepetu aliweza kukizungumza, na vile vile pia Zari ameweza pia kuainisha baadhi ya mambo ambayo yamemfanya ka break up na Diamond. Hem, tupie comment yako hapo chini alafu uniambie chochote ambacho una wish kusema, lakini mwisho wa siku usisahau kulike. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kubonyeza mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi ni African Ruben, lakini nitakeni the Conscious kama inakuwa poa hivi, I'm out.